Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 35, Biblia inasema, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu, nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawa sawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele. Sasa tunaona maandiko yanaeleza Mungu kujiinulia kuhani mwaminifu, atajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu, ambayo yapo ndani ya moyo wa Mungu. Yeye huwa anajiinulia kuhani mwaminifu, yeye atakayeyafanya mambo yote ambayo Mungu ameyaweka ndani ya moyo wake, lakini pia na katika nia yake. Huyu kuhani mwaminifu ni Mungu ndo anayemuinua. Uaminifu pia ni karama ambayo Mungu anaiachilia kwa mtu, halafu Mungu anamchagua huyo mtu kwamba abebe nia ya Mungu, abebe wazo la Mungu, abebe kusudio la Mungu kwa watu wake. Sasa ni lazima amuinue kuhani mwaminifu, kuhani mwaminifu. Sasa nataka tuongee kwa namna ambayo Mungu hutenda kazi. Anaongelea kwa habari ya vile anavyotenda kazi na watu. Mungu hutenda kazi na watu, anatenda na kuwainua watu kuyatimiza makusudi yake. Na ndio maana anasema ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Maandiko yanaeleza kama ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, anamaanisha ya kwamba watu wa Mungu ambao wameitwa kwa jina la Mungu, yani wataitwa kwamba huyu ni mtu wa Mungu, na Mungu atawaita, atasema huyu ni mtu wangu. Vigezo ni lazima awe ana uwezo wa kubeba wazo la Mungu, kulibeba kusudi la Mungu liweze kwenda anapotaka yeye liende. Biblia inasema Mungu ni roho, kwa maana anafanya kazi na watu waliokuwa na miili, lakini yeye ni roho. Kwa hiyo imradi yeye ni roho, akitaka kumbariki mtu lazima amuinue mtu. Na ndio maana Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kupendwa, hivyo nitainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba Mungu akitaka kumhudumia mtu huwa anainua watu. Kwa kuwa yeye Mungu ni roho, akitaka kukutendea muujiza atakuinulia watu. Watakuja, watafanya, wataondoka. Wengine watajua wametumwa na Mungu, wengine hawatajua, watajikuta tu wamekuja wameyafanya wanaotaka kuyafanya. Unasikia tu watu wanajua ngelesha yani kwa kweli ndani yangu nina mzigo kweli na huyu ndugu, ndani yangu nina mzigo. Hakunaga mzigo wako, ujue we ni mtu wa Mungu ulioitwa kwa jina la Bwana, unalibeba kusudi la Mungu ili mtu mwingine akampe Mungu utukufu, aseme nimemuona Bwana, wakati wewe ndio uliyeenda, lakini yeye yule mtu atamuona Bwana. Kwa hiyo lazima ujue connection ya namna Mungu anavyofanya kazi na watu wake. Sasa tunaona hapa maandiko yanasema ataniinulia watu, atakuinulia watu kwa ajili yako. Halafu anasema hivi, atakuinulia kabila za watu, yani atainua watu unaowajua kwenye saiko yako. Lakini anaposema atainua kabila za watu, anainua watu usiowajua, watu wa mataifa usiojua, watu wa makabila usiowajua, watu wa dini usizojua, watainuliwa, watakuja kuyatimiza yale ambayo Mungu ameyakusudia ndani ya maisha yako. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana, tunaenda watu wa aina mbalimbali, tunaenda watu wa kawaida, lakini wapo watu wa Mungu. Wale watu ni wanaitwa makuhani wa Mungu aliye hai.
Maana yake nini? Watu waliolibeba kusudi la Bwana, watu waliolibeba kusudi la Mungu, ambapo hata tunapoendaga kwenye kiti cha enzi kwa lugha ya kikohani tunalibeba kusudi la Mungu kwa watu wake. Ndio maana watu tunabeba ajenda za watu, ajenda za watu ni karama, ni karama. Unaweza ukashangaa vile ambavyo hatulali, vile ambavyo hatuyakumbuki ya kwetu, lakini mioyo yetu imebeba ajenda za watu. Na ndio maana Mungu kwa kulijua hilo anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kupendwa, Mungu amekuinua, anakuinulia watu, anakuinulia kabila za watu, watu ambao tutakuwa tunakuinulia ibada kwa ajili ya kulitaja jina lako. Sio kwamba sisi hatuhitaji, lakini mzigo unakuwa kwako mzito kuliko wa kwetu. Na ndio maana Mungu akasema hivi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Anasema hii ni ahadi ya watumishi wangu, asema Bwana. Maana yake ni kwamba watumishi huwa mara nyingi tunajisahau, kwa Mungu anasimama kwenye nafasi zetu. Lakini wewe uliye mtu wa Mungu ambaye umesimama kwa kusudi la Mungu, pia na wewe ni mtumishi wa Mungu, na wewe unaitwa mtumishi wa Mungu. Silaha yoyote itakayonyanyuka, imradi umebeba ajenda ya Mungu, wewe ni kuhani wa Mungu, ujue kabisa hiyo silaha haitafanikiwa. Ulimi utakaosimama utahukumiwa, wenyewe ndio utakaokaa kwenye hukumu na utahukumiwa kwa mkosa, kwa sababu ni ahadi ya watumishi wa Mungu. Hawa watumishi wa Mungu ndio wale walioitwa kwa jina la Bwana, wale makuhani ambao Mungu anawatumia kwa ajili ya kwenda kufanya wazo lake litimie, waliobeba nia ya Mungu. Sasa mtu mmoja atajiuliza, hivi zile baraka za kitumishi nazibebaje? Hivi ili uwe mtumishi waje? Kuwa mtumishi sio lazima uwe na kanisa, kuwa mtumishi sio lazima uhubiri. Kuwa mtumishi ni kuibeba nia ya Mungu, kulibeba kusudi la Mungu, kusimama kulitimiza jambo la Mungu. Sasa ninasema haya kama utangulizi wa yale mambo Mungu aliyoniambia. Tuna project pale Mlima ya kutengeneza mapokezi, sehemu watu wanapofikia wapokelewe ili wapate maelekezo. Hatuna hilo eneo, kwa watu wanakuja tu, tunawavizia vizia tu, tunakutana kutana, tunasema ni mgeni anaelekezwa pale, lakini tunatengeneza sasa mapokezi ili mtu akija pewe utaratibu, aambiwe nini cha kufanya, apite wapi, akae wapi. Sasa tumeshatengeneza hiyo mapokezi na sasa tuko kwenye kuwezeka, na tunawezeka kwa njia ya makuti. Na leo tulikuwa tuna mpango wa kwenda kununua makuti. Sasa Mungu wakati ninamwomba kwa mambo yangu na maombi yangu tu ya kawaida, Mungu akanisemesha, akaniambia ninao watu wangu, ninao watu wangu waliobeba kusudi langu kama wewe ulivyolibeba kusudi langu. Kwamba kumbe sio mimi peke yangu, kuna watu wenzangu wengi ambao Mungu na wao amewabebesha kusudi. Unakuta katika ujenzi wa hema kukutania pale, unaposoma kitabu cha Kutoka, unakuta Mungu alimpa wazo Musa. Musa akalibeba wazo, akalibeba kusudi, akalipeleka lile kusudi kwa Bezaleli, kwamba Bezaleli, tuna ramani hii tunabidi tuijenge. Mungu alishamuinua Bezaleli kama mtu wa Mungu, alimuinua akampa uwezo na ujuzi. Biblia inaeleza alimpa ujuzi usio wa kawaida. Kwa hiyo huyu aliyebeba ramani, yeye sio mjenzi, ila mjenzi alikuwa ni Bezaleli. Lakini aliyebeba ramani na huyu mjenzi wote hawana material. Mungu akaweka mzigo kwa taifa la Israeli, akaambia nendeni mkalete material. Material yaliletwa mahali pale. Biblia yake inasema Musa akamwambia sasa yatosha. Maana yake nini? Watu walibarikiwa, watu waliinuliwa. Maana yake ni kwamba kila mtu kwenye kona yake anaposimama kulitimiza kusudi la Mungu, baraka huwa zinamfuata. Sasa leo ninataka nilitangaze kusudi la Mungu kwa wale waliolibeba kusudi, sio kwa wote, kwa wale waliolibeba kusudi. Kwa usijisikie vibaya kwamba mbona sisikii ndani yangu kufanya chochote. Kama hausikii usifanye chochote, kwa sababu dalili ya kwanza ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu na ni kuhani uliyelibeba kusudi, ndani unasikia, ndani unasikia ndani. Wale ambao wanaonaga mbona kuna mzigo jamani, mbona kuna changizo, mbona, ukiona unapata shida ujue hujaitwa, hujabeba kusudi.
Wewe sio kuhani kwenye hiyo kona, yamkini Mungu amekuita kwenye ishu nyingine, lakini unapoona kuna mzigo ndani yako ujue ni wewe. Sasa tunataka kununua zile bunch 300 tu, ni 300 tu, batch 300 ambazo zinauzwa shilingi 4,500 batch moja, 4,500 batch moja, na tukipiga mahesabu kwa batch tunazozihitaji ni kama batch za shilingi 1,350,000, lakini pamoja na usafiri tukaweka 150,000, inakuwa 1,500,000. Katika hii 1,500,000 usishtuke ukasema hii ni 1,500,000. Hapana. Ukiona umeshtuka, ukiona kama haiwezekani, ukiona kama hauna mzigo, uwe na amani, kwa sababu hii ni kwa ajili ya makuhani. Anasema nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawa sawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu. Sasa kama moyo wa Bwana anasema na yale yaliyo katika nia yangu. Kwa haya ni mambo yaliyotoka kwenye moyo wa Mungu na yaliyotoka kwenye nia ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima pia yaambatane na mtu ambaye ni kuhani wa Mungu atakayesikia mzigo. Ukisikia chochote unasukuma, hata ukiamua kutoa yote, ukaamua kutoa nusu, ukaamua kutoa robo, ukaamua kutoa bachi moja shilingi 4,500, ukaamua kutoa 100,000, ukaamua kutoa milioni, vile Bwana atakavyoachilia mzigo ndio utumishi wako, ndio sauti, ndio ukuhani wako. Kwa hiyo ukiona ndani yako unasikia kwamba ni wewe unaambiwa, basi ujue wewe ndio yule Mungu aliyemkusudia, na wewe ni kuhani mwaminifu aliyokufanya Bwana. Ni wito kabisa Mungu anaita, ni kama karama Mungu anaziachilia za watu kufanyika kuwa makuhani, kupeleka kazi ya Mungu itimie kwenye kusudi lake. Ukisoma katika kipindi cha Yesu utawakuta watu wa namna hiyo, wale wa mama, Biblia inasema waliopeleka wakaachilia fedha zao kwa ajili ya huduma ya Yesu. Utaona pale walikuwepo wale watu ambao walisukumwa. Hakuna mahali Yesu aliwataharakisha, ni wao, ndani yao kulikuwa kuna msukumo, kulikuwa kuna msukumo. Lakini tunaona kanisa la Filipi vile ambavyo Paulo anaeleza kwamba hata alipokuwa Makedonia watu walipeleka msaada, hata alipokuwa gerezani watu walipeleka msaada. Si kwamba walikuwa wanataka wafanyiwe wao au atakapokuwa Filipi, ilikuwa ni mzigo Mungu aliwawekea ndani yao, mzigo waliitwa, ni karama Mungu anaiweka ndani. Kwa hiyo usiposikia ujue ni Bwana, yamkini wewe sio ambao umeitwa kwa jina la Bwana kwenye kona hii. Lakini ukisikia usikae kimya, ukisikia usikae kimya, usipishane na baraka zako, kwa sababu Mungu amekuamini. Ikiwa Mungu amekuamini, ndio maana ameweka mzigo ndani. Ukiona Mungu amekuamini, anaweka mzigo ndani, na ninaamini mpaka mapema tu, yaani inapofika kabla ya saa 5, saa 6 huko saa 7 tutakuwa tayari tushatuma hiyo fedha kwa ajili ya hizo bachi, kwa sababu tayari Mungu ameshanionyesha kwamba tayari limeisha. Kwa hiyo kama Mungu amenionyesha limeisha, na ndio chanzo cha yeye Mungu kunipa haya maandiko. Namuuliza Mungu, linaishaje asubuhi asubuhi, linaishaje? Akaniambia ninao watu wangu waaminifu kuyabeba makusudi yangu kama ulivyo wewe mwaminifu kulibeba kusudi langu. Kumbe sio peke yangu, kuna wengine ni waaminifu. Mungu akutumie wewe ambaye uko tayari na unasikia ndani yako, hii ni ibada yako. Mungu akutumie leo. Nataka niombe kwa wewe ambaye unasikia mzigo, kwa wewe ambaye unasikia mzigo, kwa wewe ambaye usikii mzigo, nitakuombea tu neema, baraka ya siku ya leo. Lakini kwa wale ambao mnasikia mzigo, nitaomba hili. Nataka tuende mbele za Bwana. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wale ambao Mungu umewainua, kusudi lako likapata kutimia, wakabebe wazo lako na nia yako. Mungu liye hai, ninaomba kibali pale wanaposema ndio, ukayafungue malango yako. Pale watakaposema ndio, ukafungue baraka zako, ukaseme nao kwa vile ambavyo umekusudia kusema nao, ukawahudumie kwa vile ulivyokusudia kuwahudumia. Ni wako, ni watu wako e Bwana, uliowapa kusudi na ukawapa nia yako, e Mungu aibebe. Roho Bwana, asante kwa maana ikiwa watu wangu, umesema ikiwa watu wangu, ninaomba kwa ajili ya watu wako uliowainua kwa jina lako, Mungu liye hai, uliowaita kwa jina lako, uliowapa kazi kwa jina lako, Mungu liye hai, ninaomba neema na rehema katika jina la Yesu. Wabariki watu wako na kuwainua. Hiyo aliyesema ndio atakayeachilia kile ulichombariki, Mungu liye hai, ninaomba ukambariki zaidi. Kama ulimbariki Kwa bachi moja ukambariki kwa bachi 20. Kama umembariki kwa bachi 100, mbariki kwa bachi 50, kwa bachi 150. Kama mbariki kwa bachi 200, mbariki kwa bachi hata 400. Mungu liye hai, kwa viwango na viwango, utukufu hadi utukufu, from glory to glory. Baba, ninakushukuru kwa maana unaenda kuwabariki watu wako uliowaita kwa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi wewe ambaye umeitwa kwa jina la Bwana, utaenda kuachilia hiyo sadaka yako ambayo ni ya batch zile ambazo umesemeshwa vile ambavyo Mungu amekusemesha. Utii tu sauti ambayo Mungu amekusemesha. Kama ni moja, basi hiyo hiyo ndio Mungu amekusemesha. Kama ni 100, hiyo hiyo Mungu amekusemesha. Mungu atakusemesha kwa vile alivyokubariki. Yeye ndo anayejua amekupa nini, na kwa kuwa anajua amekupa nini, atakusemesha anachokitaka kutoka kwenye kile alichokupa. Basi Mungu wangu akubariki sana. Utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa, halafu lipa namba ya M-Pesa, halafu ukishatoa utakuja inbox, utasema mimi nimeachilia bachi hizo. Lazima uje useme ili na mimi nitamke neno la baraka kukamilisha sadaka yako. Basi utaachilia kwenye lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 au 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.